Tumia vyombo au vifaa vinavyoendana na mambo hayo ya utandawazi, teknolojia, bila mzazi kuwa karibu na kumrekebisha au kujua anatumiaje hicho chombo. Kwa hiyo wanajifunza mambo mengi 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 ya huko ulimwenguni yanayotokea. Niwaombe sana wazazi, sasa mfanye kazi yenu. Mnaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi, ni kweli. Hakuna mzazi anayependa kuona anapita njiani, kuna kundi la vijana wamekaa wamelemea hivi, udenda unawatoka, si udelele, hawajifahamu, wameshakula madawa, nguvu kazi imepotea. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Hakuna mzazi anayependa kuona vijana wetu wananadiwa kwenye chochoro huko, huyo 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 mwizi mwizi mwizi, na tukimpata ni si wenyewe tunayepiga. Yule ni kijana wa Tanzania, ni vijana wetu. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Kwa hiyo ni kweli uchungu wa mwana anayejua ni nani? Ni mzazi. Lakini mmesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee vizuri, wakue vizuri, tupate viongozi wazuri. Naomba sana hili mliweke katika ratiba zenu. Mimi naamini jambo hili mkilifanyia kazi vizuri, linaweza likawaweka zaidi karibu zaidi na jamii, kwa sababu leo mmesema taasisi tatu mmezitaja hapa za kijamii mnazofanya nazo kazi, pengine kuna na nyingine, lakini jamii ya Watanzania wakiwaona mnashughulika vyema kushughulikia vijana, kunyoosha vijana, kulea vijana, jamii yote ya Watanzania itakuwa karibu na nyinyi, na kwa maana hiyo mtavuta wanachama wengi zaidi ndani ya jumuiya, lakini pia ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana katika ratiba zenu, jielekezeni kwenye malezi. Inaweza kuwa ni shughuli ngumu kwa kuanzia, lakini baadaye ikawa ni shughuli nzuri tu.